Sehemu ya kwanza ambayo tunaenda kuiboresha ni katika ujenzi wa jengo jipya la abiria, jengo ambalo litakuwa lina uwezo wa kubeba abiria 500 kwa wakati mmoja, kwa maana abiria 250 wanaosafiri na abiria 250 wanaoingia. Na kwa mantiki hiyo jengo letu litakuwa na uwezo wa kuhudumia abiria zaidi ya 182,000 kwa mwaka. Lakini sehemu nyingine ya uboreshaji wa miundombinu yetu unahusisha maegesho ya magari, ambapo maboresho haya yanakusudia kujenga eneo litakalokuwa na uwezo wa kubeba magari 105 kwa wakati mmoja. Mradi wetu mpaka kufikia sasa hivi umetumia asilimia 95 ya muda wake wa awali, na tunategemea mradi wetu uishe tarehe 10 mwezi wa 8, lakini mkandarasi kutokana na sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wake ameomba aongezewe muda. Maombi yake ambayo anafanyiwa kazi, na atakapokuwa tayari kwa kuona kama sababu zake zina mashiko, basi atapewa majibu kulingana na kile ambacho amekiomba au kile ambacho mkataba umeelekeza anastahili kupata. Mpaka sasa hivi maendeleo ya mradi wetu yamefikia asilimia 29, lakini plani ya awali mpaka sasa ilibidi tu tumefika asilimia 87 ya ujenzi. Kwa hiyo mradi wetu uko nyuma kwa zaidi ya asilimia 50 ambayo ilikuwa imekusudiwa.